Bwana, mbele yako ni miongoni mwa washiriki wengine ambao wanapatikana kunako tamthilia hii ya NDOA, moja ya tamthilia ambazo sisi ambao tunatokea Uswahilini tunafahamu maunyama ambayo yapo kwenye tamthilia hiyo. Kwa hiyo muda huu tunazungumza na Dully B pamoja na Munah ambaye ni baba kijacho na mama kijacho. Mwisho wa siku mtoto ameshapewa mimba, ameshapewa mtu mwingine. Hatufahamu kwamba itakuwa hivyo milele ama itakuwa tofauti. Dully B, kwa mara ya kwanza siku ambayo Munah anakuambia kwamba huu ni ujauzito wako, ulistuka kwa hakika. Natamani nifahamu experience yako kwenye maisha ya kawaida, ishawahi kukuta hiki kitu?
Ah, hapana. Hapana. Hajawahi kunikuta.
Una mtoto wewe?
Ah, hapana, mimi sina mtoto.
Tarajii mtoto?
Ah, matarajio yapo kaka. Kwanza sisi tunatafuta kwa sababu huwezi ndo tunarudi kwenye sini zangu sasa za kwenye ndoa, issue ya ujauzito. Huwezi cha kwanza uka direct moja kwa moja ukaenda kumjaza mwanamke ujauzito, alafu pesa huna. Hujui unamlishije. Unajui unamlisha vipi? Kwa sababu baadaye mwanamke lazima aje kupata tabu tu. Kwa hiyo kwa time hii mimi bado kaka, ngoja nijitafute kwanza.
Mbona wasanii wa ndani kila mtu na swala la mahusiano anasema hiyo yuko single. Hadi Pastor mwenyewe akasema yuko single. Wewe vipi kwanza? Hivi Pastor anasema ameoa? Pastor anasema ameoa?
Kumsikia mimi.
Hajasema kama ameoa bwana. Wewe vipi kwanza? Mbona akasema yuko single? Yaani kiuhalisia wewe mahusiano yako yapoje?
Ah, mimi kwenye movie
Hasa kwenye movie, yani kiuhalisia.
Yaani kiuhalisia? Ah, mimi nipo single.
Unanitisha.
Eti unanitisha kwa sababu sisi muda mwingi sana tunaangalia kazi. Umeona kwamba hata muda kwenda kama mimi time ya kwenda kuonana na mpenzi wako saa ngapi unaweza kwenda kukutana naye. Muda wote nipo kazini. Na akaunti tatu itabidi nizishuti zote, bila mimi inakuwa changamoto kidogo.
Kwenye mazingira ya kawaida unaweza ukadate na mwanamke ambaye ana pesa?
Ah. Ambaye ana pesa, ambaye amenizidi mimi pesa.
Wewe huna fedha nazo.
Hapana.
Mbona unaweza kudate na mwanaume ambaye mwenye pesa?
Mimi ni mwanamke kawaida.
Kuna wanawake ambao wanasema hawapendi pesa za wanaume ambazo nyingi zinakuwa za masimango.
Mimi napenda kutafuta cha kwangu, ila kama mwanaume wangu Mungu amemjalia kuwa nacho ni sawa.
Kwa nini unaingia na mahusiano? Anyway, kwa nini kama kwenye tamthilia, kwa nini umeingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hajiwezi? Au ndo script imechora hivyo lazima iwe hivyo tu yaani?
Cha kwanza kazi imetaka hivyo. Cha pili pia inatufundisha kwamba mapenzi ni hisia. Na hisia unaweza kumpenda mtu yoyote. Kwa hiyo movie imetaka hivyo.
Dully B, unaweza kuingia kwenye mahusiano na msichana mzuri wakati huna pesa?
Ya, inawezekana.
Huna pesa?
Si mapenzi kaka. Mapenzi, yani mapenzi kuliziana. Mapenzi sio pesa kaka. Pesa si kitu kwenye ulimwengu huu.
Kipaumbele chako ni kipi kuingia kwenye mahusiano?
Ufundi. Ufundi.
Kwamba mwanamke awe fundi?
Ah, sio mwanamke awe fundi. Ah, sio vitu vyetu kaka. Ufundi. Kuna vitu ukimuonesha mwanamke, kuna vitu ukimuonyesha ukiona mkea, nadhani pesa inakuwa si kitu. Hivyo kaka.
Unaamini bila pesa kuna mapenzi?
Hapo lakini kwa kusuasua sana. Lakini mimi naamini kitu kingine, mwanamke mwenyewe kama akirizika na hali yako. Unajua wanawake wachache sana ambao wanaweza kuridhika na hali ya mwanaume ambaye hana pesa.
Na tunaamini kuna mapenzi pasi na pesa.
Yapo. Yapo lakini kwa wanawake wachache sana. Yaani kwenye wanawake mfano 100% unajua wanawake 1.5% ambao wanaweza kuishi kwenye mapenzi ambayo mwanaume hana pesa lakini wanaishi naye fresh. Kwa wanavumilia hali ya mtu wake jinsi ilivyo.
Mbona unaamini kuna mapenzi pasi na pesa?
Yeah, naamini. Kwa sababu yani sijui hata nitumie kauli gani. Pesa sawa inaweza kufanya kila kitu, lakini hauwezi kurudisha utu wa mtu. Kwa mapenzi bila pesa inawezekana, kikubwa maliziano tu.
Kuna mtoto mzuri ambaye anahitaji asuke kama hivyo, alafu huna pesa. Unaamini vipi kwamba kuna mapenzi pasi na pesa?
Si ndio nasema wanawake wachache sana.
Ila kwa mwanamke ambaye anajitambua na anaelewa, anajua mimi mwanaume wangu hana. Umeona, kwa hiyo kuna vitu vingine ni extra tu. Japokuwa mwanamke kweli anahitajika awe na matunzo, apendeze, avae vizuri, asuke, kucha nini. Lakini ndio maana nikakwambia wanawake wapo wachache sana kaka. Kwa wapo wanawake ambao anaweza akasema mimi hali ya mwanaume wangu ipo hivi, niachana nacho hiki kitu, sio lazima kuja kumtia pressure mwanaume wangu.
Kuna chochote ambacho kimegusa maisha yako kwenye tamthilia ya NDOA?
Kwa tamthilia ya NDOA vingi.
Kama
Kama cha kwanza uhusika alionipa mambo ya totos nini, mwenyewe napenda totos kaka. Sikufichi, bosi yangu mwenyewe napenda totos. Yeah.
Hutaki kujificha.
Na siwezi nikajificha, najificha vipi sasa? Kwa hiyo pasa yeye mwenyewe kaona Dully Biggie ana kitu hiki. Yeah, kwa hiyo kanipa, ndio maana kama unavyoona naitendea haki. La sivyo kaka, ingekuwa mtihani kidogo.
Hivi ni Dully B au Dully Bigi?
Mimi Dully Biggie.
Bigi. Bigi ni nini?
Biggie. Sikutokana na mwili wangu ulivyo.
Ah. Wakaamua kuita Bigi.
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Chadi. Kwa hiyo Chadi akanipa jina Dully Biggie. Kwa sababu mimi kwa mwembamba kaka hapa nimenenepa.
Ah. Umejipata fulani hivi.
Kidogo. Yeah, kidogo.
Nilizungumza na nani yule jamaa wa getini, nani yule?
Dizonga.
Dizonga anasema short back kwamba mlishawahi kufanya kazi na Klamu kipindi hiko watu wanajitafuta. Ni kweli? Nitamani nifahamu na wewe kwa upande wako na minsi yote ambaye Klamu anarudi nyuma kukumbuka vile ambavyo mmeishi ama
Mimi Clam ni mshikaji wangu. Mara nyingi sana tunakutana live TikTok, tunawasiliana WhatsApp, kwenye kunishauri ananishauri. Mimi kazi yake ya mwisho kuifanya ni Snake Boy. Lakini akina Dizonga ni muda kidogo. Umeona, kwa Snake Boy, Big Boss zote nilipita. Kwa ni mshikaji wangu mpaka leo hatuna changamoto yoyote.
Ulifanya ukiwa kama nani?
Kwenye Big Boss nilicheza kama mdogo wake na Clam ambaye alitoka kijijini kuja mjini kutafuta maisha.
Ah, yule ambaye bi mkubwa akakataa kuomba msaada, si mama naumwa kitu kama hiko.
Ndio mimi hapa.
Aise? Uliokota sana maana mambo anasifika na hela.
Kuokota muhimu. Kuokota muhimu.
Hamna shilingi ngapi?
Siwezi kutaja kaka, si unajua kazi hizi.
Hamna, yaani makadirio approximate.
Yaani mimi siwezi kutaja pesa alonipa, lakini alinipa pesa nzuri.
Aise? Nataka tujue tu kama kweli pesa zile anazo.
Pesa anazo, si unaona mafanikio yale pale. Ana range nini, maisha yake yanaendesha vizuri. Ana gang kubwa, wasanii wengi. Ana kamera kali 6K ile pale Black Magic. Kwa hivyo ni mafanikio ambayo anayo.
Ukiona mtu ambaye umeaso naye ameshapiga hatua level ile afu wewe kama bado hujafikia hivi, inakupa spirit kiasi gani kuweza kupambana?
Cha kwanza uchungu muhimu. Unajua kila mtu ana akili yake kwenye maisha. Unaweza ukafanya kazi nyingi ukawa unapata pesa, lakini usikifanye kitu kama alichokifanya mwenzako. Sijui umenielewa kaka Nyundo hapo.
Namuelewa.
Kwa hiyo kila mtu na akili yake. Kwa hiyo ukitaka kufika kama Clam, okay, unaweza ukafika. Wewe mwenyewe tu akili yako. Kwa sababu mwenyewe ana akili yake unajua. Hivyo ni bro.
Kwenye Pasel Brand cheo chako ni kipi wewe mbali na kuigiza?
Mimi ni manager wa Pasal Brand. Na ndo mwanzilishi wa Pasal Brand.
Mwanzilishi? Jamaa umeanzisha kabla Pasel mwenyewe?
Mwanzo Pasal alikuwa hataki kuigiza.
Ah.
Yeah, kwa hiyo nikamshauri, mwisho siku hivyo akaja. Lakini mwanzo ilikuwa inaitwa Pasal Films. Nikamwambia bro, njoo bwana, yupo busy na kazi zake. Mimi siji. Mwisho siku akaja akacheza sini moja kama mwenyekiti. Baada ya kucheza akapenda, akasema muda wote anakuja kambi, hamna sini, muda wote anapiga simu. Mwisho siku mpaka leo unavyoona tumepambana.
Maisha yanaenda.
Yanaendelea.
Nimehesabu wanawake ambao umetembea nao kwenye ile tamthilia ama wanawake ambao umehusishwa nao. Wa kwanza alikuwa ni Muna kama sikosei, wa pili alikuwa yule mwanafunzi wa kale kabinti keupe kale.
Mzuri.
Zuu. Wakati watatu alikuwa ni Lydia ambaye ni mke wa Pasali. Kuna ambao nimemsahau hapo. Achana na huyu bodaboda wa mwisho ulombeba mwisho siku kishakuharibia. Anataka kuharibia penzi kwa Lydia.
Wengi.
Nani mwingine?
Kuna mwanamke ambaye wa mshikaji wangu Chadi ambaye nimemkaribisha kwangu. Nilivyorudi jela nikamkuta. Mimi nikapita naye kwa sababu siwezi nikakuta kuku bandani kwangu afu nikamwacha. Huo ni uongo kaka.
Swali langu la msingi, hawa wote ukiwatazama unahisi nani ambao unaendana naye? Kama mwandishi angekuchora wewe mkeo, nani?
Wote Zuu ni mdogo. Hapo kidogo ambaye naendana naye labda huyu Muna. Lakini ukiangalia Lydia ni jimama kabisa, mshangazi, ya mke wa mtu.
Alafu ni mke wa mtu.
Unajua kuna sintofahamu baadaye unaweza ukapigwa shaba.
Pale ambapo unakuwa unazungumza kuhusiana bana Muna alivyokupeleka kwa sio alikupeleka, sio ilikuwaje, anakaa anamzungumzia Martin ambaye sio alienda kumpa hela, uko unalalamika pale bana, mimi sitaki sio nini na nini. Uko unaonekana kama vile kama unazungumza kutoka moyoni kihisia fulani hivi. Ni situation ambayo ilikugusa kwa namna yote kwamba kwenye harakati zako za kimahusiano ishe kutokea sehemu fulani hivi. Ulikuwa na mwanamke ambaye labda ana mwanaume wake ambaye ana kipato kukushinda wewe, mkao mnamchuma huyu mwanaume ama
Hapana. Mimi naamini ni sijui nizungumziaje.
zungumza hivyo hivyo.
Ni sini tu nimevaa husika hivyo, lakini sija kupigwa na tukio kama lile. Mimi sija kupigwa tukio kaka.
Ila unapenda mademu.
Ila napenda mademu. Mwanamke ukinichiti na mimi nakupiga tukio. Hivyo.
Basi wewe mwanangu, mademu mademu hadi lini mwisho?
Ah, kuoa bado kaka. Sijafikiria iko kitu. Sijafikiriaga kuoa.
Kati ya wote hao ambao nimekutajia, yupi ambaye unahisi unaendana naye?
Si nimesema?
Ah, ni Muna.
Zuu ni mwanafunzi.
Fine.
Lydia ni mshangazi. Huu ndo naendana naye.
Ila huwezi kumiliki.
Ile siwezi kumiliki kwa sababu sina hela.
Kipato kidogo. Mke wa kipara ama wake wa kipara.
Kwa waka kipara wale. Nafumua kaka, mimi siangalii. Sichagui sibagui. Nafumua kizazi japo kuwa sio kwa ubaya.
Wakati unatazama karakta yako jinsi ilivyo na vile ambavyo unavifanya kwenye real life, wakati huo Pascal amekuwa kama gangster na wewe, wewe unamtazamaje kama shabiki sasa?
Yaani sijaelewa, rudia swali.
Wakati hayo ambayo unayafanya kwenye sanaa na maisha yako kawaida, umesema unapenda mademu. Wakati huo Pascal amekuwa tofauti na vile ambavyo wewe upo. Kiduchu anamuonesha kila aina ya situation kwamba anamtaka, lakini yeye haelewi hata kidogo yani. Wewe unamtazamaje kama shabiki?
Ah, ahudhurie vikao vya wanaume kaka. Itabidi akae mbele. Kwa sababu mimi kama kwenye vikao vya wanaume, mimi ni mwenyekiti wa kikao. Yeye ahudhurie vikao.
Kuna minsi yote huwa anakukata.
Sana. Mtoto anajaa kwenye mifumo afu unamwacha kaka. Unashindwa kutuliza mpira gambani na kuupiga. Ah, heshima hamna hapo.
Mtego upi ambao kama ningekuwa ni mimi DULLY B nisingeweza kutoka?
Ah, mtego ambao kipindi Lydia hayupo nyumbani. Unajua Kiduchu kuna mitego alikuwa anaionyesha pale ndani. Kimaisha ya kweli kaka, uvumilivu mdogo sana. Hata kama una uvumilivu kwenye ndoa, uaminifu kwenye ndoa. Kwenye real life kaka, hapana, mimi utanisamee. Mke wangu bora ni mchiti, lakini sio kwa mitego kama ile.
Hivi huwa mnashirikiana na Pascal kutunga yale ambayo anayatunga, ama kumwambia leo Kiduchu utacheza hivi, kesho utacheza hivi?
Tunashirikiana. Ndio maana kitu kinatoka kizuri. Lakini kusema kichwa cha mtu mmoja anafanya, atafanya, lakini kila mtu unajua kila mtu anakuja na mawazo yake. Mimi nitakuja na wazo langu, Martin atakuja na wazo lake, labda Dizonga anakuja na wazo lake, Pasa anakuja na wazo lake. Kwa hiyo unakuta tunafanya kitu kizuri.
Sawa, ni kazi, lakini amuone kama mmemtafutia dhahama mtoto wa watu.
Na ni Kiduchu? Ah, ni kazi, hamna dhama yoyote, japokuwa anatafutwa, anasumbuliwa. Lakini Kiduchu ni mstaarabu, hayupo vile.
Kuna zile moment unasema wanipende mimi, achana na Kiduchu. Wapo watu wa hivyo.
Wapo, wanapiga simu sana.
Ah? Kwani namba zake zipo wapi? Zipo mtandaoni?
Hapana, yani siku Kiduchu ndo akijichanganya yake namba yake. Kaka atapiga simu kama customer care.
Watu wanaamini kama bebe kitatu ana mwenyewe hivi.
Big Tatu ana mwenyewe kwa sababu yani yule sijui nitumie kwa lugha gani. Yani hajawahi kukutana na mwanaume sijui. Sijui issue ni nini ama ni hisia kali ambazo zinampeleka unajua. Unajua wapo kama kwenye bare fulani hivi. Kwa hiyo nakuta situation ile kwenye mabinti wengi sana nakuta ina naniliu. Inatoaga kwenye ramani sana.
Lakini kuna muda kuna comment fulani watu wana comment vibaya, wanamcomment vibaya. Ninyi kama viongozi ama wasanii wengine mnaonaga zile. Huwa anabadilika mood ya kusema kwamba mimi bana zamani hata niache sanaa, ama mnamwelekezaje?
Muda mwingine anasema jamani kuna matukio nipunguzieni. Sasa huwezi ukapunguza kwa sababu ni kazi.
Komenti za watu zisikufanye kwa wewe uache kitu unachokifanya kwa sababu ya komenti za watu. Komenti zipo. Watu wengi mbona watukanwa, matusi yapo. Hivyo kaka.
Ipi ambayo unaikumbuka hiyo ambayo ilimchosha zaidi asema dai kazi sasa itanishinda?
Kiduchu ilimchosha. Kuna sini moja ilibidi aonyeshe shanga. Ile sini tulipata tabu sana kwenye kuishoot.
Pale nafua pale.
Anafua itabidi aonyeshe shanga. Kwa hiyo kipengele sana kiupande wake. Kwa sababu anakuambia mimi wazani wazazi wangu wakiona inakuwaje? Vitu kama hivi. Tukamwambia fanya, yanazungumzika.
Oh, nyinyi jamaa mbona kama mnavutia kwenu? Wazazi tutaongea nao.
Yanazungumzika kwa sababu yeye anatafuta pesa.
Unaona kama ungekuwa viatu vya Kiduchu unapewa wewe ungeweza kuvivaa au unahisi vingekutosha?
Kikawaida ni ngumu sana, lakini kwa kazi yetu inabidi msanii ukubaliane na tukio lolote ambalo utaambiwa. Kwa sababu umekubali, inabidi maji ushayavulia nguo lazima uyaoge.
Wakati huo umeniambia unamwambia mama usimwambie baba atazame hata kidogo. Can you imagine kwamba ndo mzee sikuwa naona yale ambayo anafanya Kiduchu. Kuna mmoja alikuwa anacheza pale sebuleni anacheza singeli nikasema do, hii ni balaa.
Ni ngumu, ni ngumu mno, lakini ndio hivyo tunarudi pale pale. Ukishaamua, kwa sababu ni kitu ambacho umeamua kukifanya. Maana yake mpaka unaingia kwenye hichi kitu, inabidi ukubaliane na yote, sana ina matukio mengi. Muda wote director hapo kuandikia tukio basi ni muhimu kulifanya.
Nimemuuliza Kiduchu sini gani kwake ilikuwa ni ngumu, alisema tatu. Moja ya kuangusha tango, mbili ya kuangusha nguo ya ndani, alafu tatu ya kumlalia pasa ndani kama vile alikuwa anaota. Kwa kweli unaamini hapa ipi ambayo hata ingekusumbua?
Ya kumlalia pasa.
Kwa nini?
Kwa hata mimi singetoboa. Na hizi tungeshuti kutwa nzima.
Kwa nini?
Hamna, basi tu ni sini ngumu sana.
Mzee wangu unahisi sini gani ambayo Kiduchu umemtafutia neno kati ya hizi tatu? Ili bwana alifanya lakini walau utakiwa ongezwe mshahara.
Kiduchu.
Kwenye hizo tatu.
Kuna sini tatu, kwenye hizo sini tatu ulizozitaja wewe? Kwenye sini tatu ulizozitaja wewe ni ile ya kukatika, ile ya kuangusha chupi.
Sana.
Ile kubwa sana. Hata kwenye maisha ya kawaida unajua sini kama zile hata mbele ya mtoto mdogo au baba yake hawezi kuangalia.
Hawezi kuangalia.
Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu sana kwa upande wake. Nadhani hivyo ni kaka.
Japo unatema najiulizaga hizo chupi inakuwa mnanunua mpya au ndio
Sio ya kwake, ni mpya kaka.
Jamaa kwake mnaitunua tanua kidogo ili ilegee.
Sio ya kwake kaka, ni mpya.
Kuna kitu ambacho labda nimesahau kukuuliza ungewishi uzungumze labda.
Kitu ambacho
Tunapunguza mademu, sio maisha hayo.
Kwa nini?
Sio unapenda wanawake ah. Unaweza kutafuta mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, mnapima afya. Mnaandana kuwa mke na mume.
Hapo kwenye uaminifu ndo kipengele, anaweza akaniamini. Issue mimi uaminifu kwake.
Kwa nini simwamini ikiwa nakuamini? Kwa nini simwamini ikiwa nakuamini?
Sasa mimi sishazoea mtu wa mademu. Kwa hiyo mimi nahisi naye ananichiti tu.
Unaona mshauri nini wewe? Hebu tumshauri sasa. Haya sio maisha haya. Tumshauri.
Atulie na mmoja watu wanaumwa.
Watu wanaumwa. Au upo tayari kuumwa?
Kuumwa nini? Malaria zipo inatibika. Si malaria, kuumwa malaria au kuumwa nini? HIV ndo nini?
Ndoa ni miongoni mwa tamthilia ambazo tukiweka zile tano bora walau nafasi ya juu ipo. Natamani nifahamu kwamba ninyi wasanii kama wasanii mna nini ambacho hawa wengine hawana ambao mmewazidi?
Yaani kiupande upi?
Labda kwenye kuact, labda mna sura nzuri tofauti na wenzenu. Ndio majibu ambayo nitamani wewe uniambie tofauti ya ninyi na wale ambao wafikii level ambayo kinamba nyinyi mnazo.
Mimi nadhani kufanya kazi nzuri tu. Mimi nadhani kazi nzuri tu kufanya. Lakini kusema labda wasanii wapo. Wapo wasanii wa performance nzuri kushinda hata kwetu. Na ukiangalia unaona da huyu mtu ana kitu. Lakini mimi naamini kazi nzuri na Mungu mwenyewe tu kaamua kutubariki watoto wake bwana, baraka hizo hapo. Kwa hiyo hivyo.
Mafanikio ambayo mmeyapata hadi muda huu unahisi nani na nani wanatakiwa wapongezwe?
Na mafanikio ambayo tumeyapata, cha kwanza ni game nzima, lakini pia shout ende kwa Kiduchu, Pascal mwenyewe, wakina Lydia, Wametuwakilisha vizuri sana.
Neno la mwisho labda kwa ndugu jamaa, marafiki, watazamaji ambao wanapenda kazi ya Dully B pamoja na kazi hii nzima ya ndoa.
Neno moja kwa mashabiki. Cha kwanza nawapenda sana. Alafu kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kuwatolea vitu vizuri zaidi ya hivi. Kazi zipo nyingi, zipo ndani zimekaa tu huko. Lakini na mimi one day yes watakuja watazipata. Ni nzuri zaidi ya ndoa. Na watu wengine ambao wanacheza. So shaweza kumuona huko kiduchu, lakini kule watamuona mtu mwingine. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tunazalisha watu wapya. Hivyo.
Mwisho wa siku ujauzito wetu tunafuata ama aendelee kuhangaika nao kwa kina Martin?
Mimi ujauzito wangu naufuata. Nitaufuata. Kwani wajinga si ndio wali wao kaka?
Sasa utampa nini mzee wangu? Hali yako ndio ile tena.
Mimi sina mpa michezo tu.
Alafu wewe ni bodaboda, mbona hela huna unalalamika afu mabodaboda zako wanafanya makubwa?
Mkataba kaka. Unajua ndio maana mwanzo nilikwambia kila mtu na akili yake. Mimi ninapopata pesa, cha kwanza ninachowaza ni mwanamke. Haiwezi kupita siku bila kulala na mwanamke. Yaani mimi nisipolala na mwanamke najihisi naumwa kwenye series lakini ila sio maisha yangu.
Sawa.
Hivyo kaka. Ni wanawake tu ambao wanamaliza pesa zangu.
Ndio maana wewe umeshinda kumtunza mtu wa kike hapo. Mimba unalelewa na wenye hela.
Kabisa. Wajinga ndo wali wao kaka.
Umeshajiandaa siku Martin akijua kwamba ujauzito pia naye sio wa kwake. Anafurahia huko alipo. Unajua lakini.
Najua lakini hawezi kujua.
Za mwezi 40.
Za mwezi 40 lakini sisi tumekutana wote master plan.
Natamani nione mwandishi anaichoraje siku Martin anajua kwamba ile mimba sio yake na mkewe sasa vishaonekana vipimo vyake yuko salama, yeye ndo mbovu. Natamani siku nione sio itakuwaje.
Hivyo itakavyokuwa. Ngoja tuone mwandishi atakachotuletea. Kwa hiyo sisi tutakipokea na tutakicheza kama yeye jinsi anavyotaka.
Maana mimi nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa muda wenu. Niendelee kuombea muendelee kufanya kazi nzuri. Mashabiki zenu tunatazama.
Shukrani sana. Kikubwa tuombe uzima na tumuombe Mungu tu.
Waje kufollow kwenye mitandao gani?
Mimi waje ni follow TikTok natumia Dully Big. Kwa kija Instagram natumia Dully Big. Facebook natumia Dully Big ile lile. Kwa kote kote natumia Dully Big.
Muna?
Mi TikTok natumia Muna, Instagram Muna, Facebook Muna.
Asante kwa kushiriki jamani.
Shukrani sana kaka.